Kama hakuna haki. Sasa hivi Mtanganyika anakufa, hiyo amani mbona haiji kumtetea? Tupingeni kabisa hili neno amani. Mtu yeyote au kiongozi haramu yoyote akija popote anahubiri neno amani, mwambie tunataka haki kwanza, kwa sababu haki ndo msingi wa amani. Watanganyika, tuamkeni, kwa pamoja tunaweza. Tarehe 7 ipo kwa ajili ya Watanganyika kuenda kudai Tanganyika yao mpya. Naamini tunaweza na tutaweza. Asanteni sana kwa kunipa muda.
Ya Kapteni. Kapteni, uliomba kuongea muda mrefu. Unmute mic uongee. Kapteni, uko karibu?
Niko karibu kaka, nashukuru kwa kunipea nafasi, ila mi nafikiri nitaongea mambo matatu. Jambo la kwanza ni kwamba lazima tukubaliane na kuelewa Tanzania je kupata uhuru, kwa sababu kwa historia na kila mtu aliyeenda shule 1961 Tanganyika ilipata uhuru.
Hosti, naomba unmute, kuna mtu hapa chini anatuma emoji za machozi, anaitwa Mtanzania unichizi. Hebu mblock kabisa.
Kwa hapo naweza kaendelea kwamba inabidi tukubaliane kwamba Tanzania je kupata uhuru, iliyopata uhuru ni Tanganyika 1961. Wakati huo huo tuna Zanzibar inakuja kupata uhuru 1963. Kwa taarifa hizo hakuna ushahidi wowote ule. Okay. Kwa detail tulizonazo na taarifa, Tanganyika ilipata uhuru 1961, Zanzibar ikapata uhuru 1963. Ingawa kuna taarifa moja ambayo huwa inakinzana, siye kuielewa hata nikiwa chuoni, kwamba jeshi letu la nchi ilikuja kupatikana 1964. Tafsiri yake ukisoma historia ya jeshi letu inaonyesha kwamba tulipata uhuru bila jeshi, ingawa kwenye uhalisia tulikuwa na jeshi. Na ndio maana hapo unakuja kuona hata historia ya Oscar Kambona unakuja kuona kama imefichwa fichwa na kuvungwa vungwa. Ukisoma historia nani ya Okello na yenyewe inakuja kuvungwa vungwa. Nataka kuongea jambo la msingi moja. Mimi nafikiri kama mimi binafsi siendi tarehe 7 mwezi wa 7 barabarani kwa sababu ya chuki ya CCM, kwa sababu ya nani, ila ninaenda kwa sababu nchi ninayoambia ni nchi yangu haina uhuru. Sawa? Na pia kuna watu wanaosema kwamba eti CCM imetulea. Aina ya hao watu wote kama uko hapa wewe ni watu ambao wana opposite kwamba CCM imetulea, wote ni mikundu ya mama yao na baba yao, matako yao. Wasenge wote ambao wanaamini katika hivyo. Kwa nini? Sababu ya msingi ni moja. Mimi nchi yangu ilipata uhuru 1961, lakini leo hii hatuna detail na taarifa za Tanganyika iko wapi. Na ndio maana ukifanya research yoyote ile huoni kwamba Nyerere aliwahi kubeba mkuki kwenda kugombana mkoloni. Ila Nyerere historia yake unakuja kuona kwenye makubaliano ya mapatano. Ndio maana unakuja kumuona Nyerere kama ni ego, ni mtu ambaye ni bora, ni mtu ambaye ni kama dhahabu. Sio kweli. Na ilikuwa tu ni aina ya wasenge wengine kama watu wapumbavu wengine, isipokuwa kwa sababu tumeaminishwa na kuelimishwa tukiwa watoto wadogo, tumekuwa ni watu ambao tumeorganize, yani tumeshatengenezwa, tumeshaingia kwenye organization yao ya kukubali kitu ambacho sio kweli. Na ndio maana kuja kwenye swala msingi, kama leo hii ingetokea hata Yesu mwenyewe au Muhammad mwenyewe kwa wale Waislamu na Kristo wangekuja Tanganyika ambao leo tunaita Tanzania, naye angepewa kesi ya uhaini. Kwa sababu gani? Kwa sababu sisi tumeamini kitu kimoja, kuamini kwamba yani ukiwa CCM, bila CCM hamna Tanzania. Ni kweli.
Ilo wanaosemaga bila CCM hamna Tanzania ni kweli. Kwa sababu gani? CCM ndiyo imeorganize Tanzania, lakini sisi tulioko hapa hatufanyi kitu au kuongelea kitu kutafuta uhuru au kuongelea haki Tanzania. Hapana, lazima tuipate Tanganyika yetu kwanza. Baada ya hapo ndio tuanze kuitafuta hicho kitu, kwa sababu unakumbuka darasa la tatu kwenye bara zetu za elimu walikuwa wanatuambia kwamba sio wameunganisha mchanga, wakaunganisha na rangi, wakaunganisha na majani, ndio maana ile bendera ikabadilika. Propaganda tu. Kwa hata ukija kwenye uhalisia utakuja kugundua kwamba hata nchi yetu hii toka mwaka 1961 tumekuwa kwenye mitaala ya elimu tunatengeneza kuwa mandazi. Na ndio maana anapotokea mtu anayepingana mitaala ya elimu na mtazamo wa elimu anaonekana kama ni mkorofi, ni mvunjaji wa amani. Sio kweli, ni mtu ambaye amekuwa jicho la kutengeneza. Hebu tuongee kwenye ukweli, mtu asiye na ardhi mama ni sawa na mtoto wa yatima asiyejua hata asili yake. Sisi Watanzania sisi Watanganyika tumekuwa watoto watima kwa sababu tumepoteza ardhi yetu mama. Tunahitaji kushikamana na kukubaliana kwa mtazamo na mawazo na fikra. Sisi ndio Tanganyika, sisi ndio Watanganyika ambao tuliuzwa kwa maelezo ya kwamba eti tumepata uhuru kwa njia ya amani. Watu wawili wakijifungia ndani ya chumba endapo walikuwa na ugomvi na wakaja wakatoka nje, usikubali maelezo yao. Yanaweza kuna, ndio maana Nyerere alipotoka nje akasema amepatana kwa amani. Kule chumbani kulikuwa na mkataba aliosaini kimya kimya. Na ndio maana leo hii ukiniambia Tanzania ipata uhuru mwaka gani, huwezi kupata kwa historia yoyote duniani. Ile tumepewa propaganda na tumeprogramiwa kuwa wasenge na wapumbavu. Kwa hiyo hatufanyi hizi harakati kwa sababu tunataka tumnufaishe mtu fulani, hapana, ila tunataka faida kwamba hata tukifa watoto wetu na wajukuu wetu waje wasome historia kwamba aisee, kumbe wazee waliodanganywa kuanzia mwaka 61 kuna vijana walikuja mwaka 2026 wakaja kugundua hizi propaganda ni usenge ambao zikubaliana nao, wakabadilisha mtazamo. Tusikubali kuwa kimya ili hata watoto wetu waje waone sisi baba zetu tukoge ni wapumbavu, tukoge ni wasenge. Lazima tupambanie ardhi yetu mama, ambayo ni ardhi yetu ya nyumbani. Sisi ni Watanganyika. Bila Tanganyika tusingekutana hapa, na hatukutani hapa kuiongelea Tanzania kwa sababu Tanzania haijapata uhuru. Tunahitaji uhuru wa Tanganyika, tunahitaji uhalisia ule mkataba Nyerere aliyousaini na akatoka nje kuja kusema tumepata uhuru kwa njia ya amani. Wakati huo huo ukija kusoma kwenye historia, ugomvi wake wa Nyerere na Oscar Kambona ni baada ya Nyerere kuhitaji Watanganyika, wazalendo wa Tanganyika kuwapeleka ughaibuni kwenda kusomea masuala ya intelijensia na usalama wa taifa, ili wakija nchini awatoe wale waliokuwa wamewekezwa wamepachikwa na mkoloni, aweze kuwapachika ndani ya ile serikali ili waweze kuongoza nchi yetu kwa mustakabali wa katiba yetu. Nyerere akampa kesi ya uhaini. Alafu unajikuta mtu na kiti mama unakuja kusema Nyerere ni mtu bora. Why? Lazima tukubali. Wakati huo Nyerere alitarajia kwamba Oscar Kambona angekuwa ni chawa wa koloni, lakini Oscar Kambona akaamua kuwa mzalendo wa Tanganyika. Ndio maana leo hii ukisoma historia ya Oscar Kambona unakuja kuona Oscar Kambona ni mhaini. Unajua kwa nini mhaini? Ni mhaini kwa sababu alikuamua kuisimamia Tanganyika na kuipigania Tanganyika na kujenga mustakabali wa Tanganyika. Lazima tuwe ni watu wa kuangalia jicho lile ambalo tuongee ukweli. Tarehe 29 ile mwezi wa 10, wakati wa uchaguzi, watu wanakufa zaidi ya watu 10,000. Kilichobaki, yani ngoja niwaambie wale mliokuwa mnaua, mnaonisikia hapa, hiyo tarehe ilifanikiwa kuwa tu hofu iliyoko ndani yetu, lakini tulizaliwa upya. Is fighting for freedom free. Tunautafuta uhuru wa Tanganyika na hatuutafuti tena kwa mapenzi, ingawa kuna muda tunatumia lugha laini, sio kweli. Yaani kama alichokifanya Mkwawa, ndio maana unakuja kuona kama Mkwawa haonekani kuwa na muhimu kwenye Tanganyika, Kinjeketile Ngwale haonekani kuwa na muhimu Tanganyika, kwa sababu Nyerere yule alikuwa ni chawa, na yule chawa Kuja na propaganda za kwamba tumepatana tu. Yaani kwamba kweli mtu mna shida naye mnaenda kupatana tu ndani ya chumba mnakubaliana. Kuna mwanamke anayeolewa bila posa? Na kama sio posa, basi wazazi kuna kitu cha wafanyia. Kwa kule nyumbani kwetu nikozaliwa, baba alikuwa anasema kwamba zamani pesa haipo. Ukitaka kwa mwanamke wanakupa mkuki, utakaporusha ukaishia hilo utena utaokota, utaenda magharibi na mashariki, hilo eneo lote itahitaji ulilime ili yule mwanamke ukabidhiwe. Haseti zimekabidhiwa kwa amani, amani ya kwio. Lazima tujiongeze, ulikabidhiweje? Mkataba ulikuweje? Ndio maana hata saizi hata mkataba wa muungano wa Zanzibar hautambuliki kimataifa. Wazanzibar wenyewe hata wanaonisikiza hapa wote wamekuwa ni watumwa. Zanzibar imekuwa ni koloni ya Tanzania na Tanganyika imekuwa koloni ya Tanzania. Ule ni muungano wa tawala. Tuache kuumwa ugonjwa wa apedomia. Ni ugonjwa yani ambao ugonjwa ukiwa unaumwa unakuwa unajihisi kama una akili timamu, lakini unakuwa ni msenge kama pumbavu wengine. Tuongelee ardhi ya Tanganyika, ardhi ya nyumbani, ardhi mama. Tunaongelea uhuru wa ardhi yetu. Tunaongelea watu waliokufa kwa njia kwenye vita. Kinjeketile Ngwale anapigana, Kinjeketile Ngwale mtu wa Mkwawa, ile vita ya Majimaji wo, watu wanakufa, mamilioni ya watu wanakufa. Alafu leo nchi yetu inaonyesha eti pata kwa uhuru ya eneo. Hamna hata bendera nyekundu inaonyesha kwamba kuna damu zilimwagika kutafuta freedom of Tanganyika. Kwa nini? Ni kweli Nyerere alichokuja kuorganize ni kweli. Tanzania hakuna mtu aliyekufa kwa ajili ya kutafuta uhuru. Ila Tanganyika tu, watu wamekufa, mamilioni ya watu wamekufa kutafuta freedom of Tanganyika. Wamekufa watu wengi kutafuta uhuru wa Tanganyika. Ila Tanzania hamna aliyekufa, kwa sababu kale ka mkataba ka kuongelea Tanzania, Nyerere alifanya Zanzibar iwe ni koloni la Tanganyika na Zanzibar na Tanganyika, yaani Tanganyika na Zanzibar Nyerere aliziuza. Yule mzee ni msenge, ni mpumbafu. Na mimi kwenye maisha yangu sitomwita baba wa taifa hadi nakufa, hata nikifa leo, hata nikiwekea chochote kichwani, siwezi kusema ni baba wa taifa. Alikuwa ni msenge kama wasenge wengine, kwa sababu aliamua kuuza Tanganyika. Na ndio maana kwenye historia kuongelea uhuru wa nchi yetu hujaona sehemu yoyote Nyerere anamuongelea Mkwawa, anamuongelea Kinjeketile Ngwale na machifu wengine waliokuwa wanapambana na wakoloni, kwa sababu mzee alikuwa ni msenge na msenge zaidi. Kama kuna mtu kauli yangu imemkera nisamehe, lakini huo ndio uhalisia. Lazima tukubali kuipigania ardhi yetu mama. Tarehe 7 mwezi wa 7 tunaingia rodi. Hatuendi kuitafuta uhuru wa Tanzania, tunaenda kutafuta Tanganyika yetu na kuvunja ule mkataba wa asili aliofanya Nyerere kwenye kile chumba, baadaye akatoka nje eti kwamba tumepatana. Why? Which kupatana? Which kupatana? Kuna mwizi, wewe mwizi amekuingilia ndani, mnapataneje? Kuna mwizi anaondoka kwa amani, hajakuibia chochote. Wewe unakukaa ndani unafanya organize vitu vya kipumbavu, alafu sisi kama Watanganyika tunakuwa kwenye mijadala, alafu tunakuwa na maneno ya kupakapaka rangi. Amewahi kuongea nani? Nelson Mandela akasema kwamba hatuhitaji minyororo iliyopakwa rangi ya dhahabu, hatuhitaji minyororo ya goldi, kwa sababu kitufunga inatuumiza, itatoa damu. Hatuhitaji minyororo ya gharama, kwamba jamani, mimi ni mfungwa ila mimi pingu zangu ni za dhahabu, which sio ni mtumwa. Tunahitaji uhuru, freedom for say, freedom zozote tuzipate. Sasa hivi hatuna hata uhuru wa kutembea. Kama kaka Okelo, I'm sorry. Ukija kwa mfano kama mtu umetoka ugaibuni, mimi nakumbuka siku moja kuna kiwanja nimeshika cha ndege pale, nakuja kushika na shuka airport, naangalia kwenye mtandao nasema kwamba karibu katika falme za Kiarabu. Jamani, si niko Tanzania, niko Tanganyika. Alafu ukiwa Tanganyika unakutana meseji mtandao unasoma karibu falme za Kiarabu, which alafu unasikia sasa, hapana, tulitaka Zanzibar tuungane nayo kwa ajili ya uhuru na usalama. Which usalama? Yaani mtu umemtoa Zanzibar, unaosema Zanzibar tumeichukua tuwe na usalama, wakati watu wapo Ngorongoro, wako Loliondo kule, wako ndani kabisa Waarabu na wanafanya vitu vya kisenge na vya kipumbafu. Which angalia ndugu zetu wa Kimasai wanaponyanyaswa watu kama tulikuwa tunataka tuchukue Zanzibar ili Waarabu wasije, mbona Umepewa sehemu nyeti za mikakati. Haya, angalia kama bandari. Bandari ni sehemu ya mkakati wa jeshi. Kama jeshi la nchi yetu JKT saizi, kama tunaongelea kama sehemu kama bandari, waliokabidhiwa sio jeshi na sio Watanganyika, tuna usalama kiasi gani? Lazima tubadilishe mindset zetu, tuache kuongea maneno ya kubembelezana. The time is go, muda umesha, na tuache uoga kuogopa kufa. Kuna siku moja, kuna mzee mmoja ambaye kuongea sana, mzee mwanaharakati sana, kama kwamba ukishaona mtu ana asili ya kuogopa kifo, jua huyu azaliwa kwa bahati mbaya. Anayejua for nature, anayejua asili ya kuzaliwa hawezi kuogopa kifo, kwa sababu anajua alizaliwa afe, na hamna kitu kinaitwa kifo. Wanakufaga watu walio dhaifu, watu wenye imara wa kifo wanaishi. Na ndio maana leo hii Yesu tunamsikia, Muhammad tunamsikia. Leo hii ukiangalia, samani kama kuna Waislamu wenzangu, mimi sio Muislamu, pia mimi ni Mkristo, lakini ongee. Ukija hata Waislamu wanapomwongelea Muhammad kwenye dini yake, unaweza kuhisi kama ilikuwa nyepesi. Muhammad kuna sehemu alienda kueneza dini la meno, haikuwa rahisi. Yesu Kristo alikuja kueneza dini hadi akafa msalabani, akauawa. Haikuwa rahisi. Kwa sasa hivi tunaposema tunaitafuta Tanganyika, sio jambo jepesi. Ni kweli tutakufa, lakini tunataka vizazi vyetu vije kuwa imara na visurvive. Is not fear for death, lakini tunahitaji uimara wa vizazi tutakavyoviacha vije kusikia sauti zetu kwamba kulikuwepo na watu walikuwa ni fighter, walihitaji uhuru wa Tanganyika, sio kwamba waje wajutie. Unakuwa na taifa ambalo tunakuoga kuongea kama tunakuwa washoga. Sisi sio mashoga, sisi ni wanaume imara na hatuogopi kufa, kwa sababu asili ya kuogopa kifo ni dalili ya kuwa mpumbavu. Lazima wote mliopo hapa acheni kuogopa kufa, kwa sababu hata msipokufa mtakufa. Nani ambaye alikuwa anaogopa kifo na ameishi miaka 800? Acheni na zile historia za wanazoonyesha kwamba kuna watu waliishi miaka 800 huko nyuma. Hizo historia ziacheni mnazosoma kwenye Bible. Kuna mtu ameishi miaka 600, kuna mtu akasema ameishi miaka 800. Achaneni na zile mnazozisoma. Elewa na elewa na jifunze. Sawa? Na ndio maana leo hii ukija wa Kristo wanasema Waisraeli ni Wakristo. Sio kweli. Waisraeli wana dini inaitwa Judaism. Wale sio Wakristo. Na ndio maana leo hii sisi sio Watanzania. Sisi tunaelewana, sisi wa Tanzania. Sisi ni Watanganyika, nchi iliyosahaulika na kuuzwa. Tena kama umewahi kumwita Nyerere baba wa taifa, piga magoti, mwambie Mungu ni rehemu, akujali na kufundisha njia njema. Ukisoma katika kitabu cha Luka 9 mstari wa 8 inasema kwamba wafalme wakitenda yaliyo haki, nchi hutamalaki. Nyerere alikuwa ni chawa, Nyerere alikuwa ni mpumbavu. Na ndio maana kama unafuatia historia utakuja kugundua kwamba mbona Nyerere alikuja kugombana hadi na rais wa Ghana Kwame Nkrumah. Kwame Nkrumah alitaka bwana, sasa hizi tuiunganishe Afrika. Nyerere alianza kukataa, hapana bwana, muda bado wa kuunganisha Afrika. Wakati Kwame Nkrumah alitaka iunganishe Afrika. Kwa hiyo point tutagundua kwamba kwa nini Nyerere alikuwa anakataa. Haya, kwa nini Nyerere alikuja kugombana na Oscar Kambona? Baadaye Oscar Kambona kutaka abadilishe mkuu wa majeshi au ni Mtanganyika. Nyerere alianza kukataa. Baadaye Nyerere akamtwisha kesi ya uhaini. Tanganyika tuamke, ardhi yetu mama inatumikishwa kimalaya malaya. Tubadilishe mindset zetu, tusimame imara, tubadilishe mtazamo. Tunaweza tukiamua, sio lazima tu wanyonge, lazima tukubali tumekukosea, baba zetu walikosea. Je, tunataka na historia nyingine iongelee kwamba sisi tulikuwa ni Wasenge? Mimi amfia, bora nife nikiwa naongelea haki. I don't fear for death. Siogopi kufa, ila naogopa kufa kama nilikuwa naitetea Tanzania, kwa sababu Tanzania haijawahi kupata uhuru. Na kama kuna mtu atakuwa na ushahidi Tanzania imepata uhuru, mimi kesho nitaposti picha yangu kwenye akaunti yangu ambayo naitaka, na nitawasha live picha yangu ionekane, ili nijue kama nimekosea Nyerere na nimekosea Tanzania. Ila Tanzania haijawahi kuwa huru. Which freedom of Tanzania is no, haijatokea. Nashukuru kwa kunipa nafasi, ila nawaambieni tufanye kila kinachowezekana kutupa pumzi.
Tuikomboe Tanganyika. Tanganyika ni ardhi yetu. Tanganyika ni mama, ni ardhi yetu mama. Tuwe jasiri, tutashinda inshallah. Nashukuru kwa kunipa nafasi.
Bunge la Tanzania, fungua mic uzungumze, ni nafasi yako sasa. Bunge huko mbali. Ushindi,
Mambo ni mazito,
karibu, nafasi yako sasa. Ukitoka Ushindi atakuja George.
mambo ni mazito ambayo anazungumzia ukweli na uhakika. Unajua, tukiwa tuko hapa tutaona kama tulichelewa, lakini maandiko yanasema kabisa kila jambo na wakati wake. Huu ni wakati wa kuchambua na kuchambuliwa mambo na kuangalia umbali tulikotoka na umbali uliobaki. Tumetoka kwenye umbali mrefu sana, tukiwa kwenye mateso, tulikuwa kwenye jinamizi baya sana. Ndugu zanguni, bila kufumba macho, tunataka watu wenye ujasiri na wenye kuzungumza kama wa captain. Tunataka wakina captain wengi sana wa kuweza kusimama na kusema enough. Na mimi naungana naye, for me is enough. Hii government ni government ambao yenyewe haijui kwamba ni government inatakiwa kufanya kitu gani mbele ya jamii. Imetengeneza ujanja mwingi kwa kuumiza Watanzania. Sasa ndugu zanguni, kuwa tumepewa nafasi nyingine tena, hii ni nafasi nzuri nzuri nzuri. Haijalishi tutakufa wangapi, haijalishi watabaki wangapi, lakini watakaobaki iwe ni kioo, iwe ni taa ya kuangazia Tanganyika kabisa. Wametuharibia vijana wengi sana, wanakuja na comment hapa chini mpaka unamwonea huruma. Wametunyima elimu. Hakuna mtu mwenye elimu na mwenye ubongo timamu ambaye anaweza kukaa kwenye live akasikiliza kinachoendelea na kinachozungumzwa, akaifanyia research, akawa ni mpinzani. Hata kama umezaliwa kwenye nyumba ya CCM, CCM ni baba yako, ni mama yako.
Hayo maneno.
Ukiwa mtu ambao timamu huwezi kupingana na maoni ya watu.
Kwani lita moja shilingi ngapi? Si 500? 500 lita moja, yaani 800.
Angalia nchi ya Tanzania ilivyokuwa kubwa, wasomi ni wangapi ambao wanaipinga serikali?
Sasa shilingi ngapi?
Ni wengi sana. Mtu ambao anasema upande wa serikali wa CCM unakuta ni mtu ambao ana miaka 30 kwenye uongozi, naiba, ana miaka 20, amezeeka, ameshakongoroka, ameshapata faida na wizi unaoendelea kufanyika na mauaji aliyofanyika kuwa alikuwa ni maslahi yake. Huo ndio unakuta anashabikia. Kwa kuwa sisi tumetambua hilo, basi ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Vipeperushi viendelee kumwagika barabarani, tuendelee kutoa taarifa kuanzia kwenye misingi ya taifa hili, tuitambo, tuijulishe kwamba tuko tayari. Sidhani kama kuna mtu anaweza kucomment akasema tutawaua. Ndio maana akasema ukitaka kumpima mjinga, chukua maneno yanazungumza, ndio utajua ni mjinga kiasi gani. Kufa kifo kijeshi na CCM. Kifo kimeratibiwa na Mwenyezi Mungu, akasema mtaishi miaka kadhaa, mtakufa ili msubiri kiyama, ili mje mhukumiwe. Sasa wewe uliojipa mamlaka ya kuua, endelea kuua, lakini tunachokitaka ni haki. Ukishagundua kama kuuawa ni kufa vile vile, kwa sababu umeuawa lakini umekufa, na maana umehitimisha agizo la Mwenyezi Mungu ni kufa, lakini wewe unayeua Utatoa majibu sawasawa na matendo yako. Sisi tunachokijua, mtaa kwa mtaa, kijiji kwa kijiji, kitongoji kwa kitongoji, barabara kwa barabara, tutaandamana kudai haki zetu. Ukiniuliza haki gani, nitataja mpaka kesho asubuhi, kwa kuwa CCM imetuibia kwa kiasi kikubwa. Babu zetu wamekufa maskini wakati hawakupaswa kufa hivyo, hawakupaswa kufa maskini. Kwa kuwa ni mtindo mliotengeneza, Mungu akaonekana akatuonyesha ukweli. Tuko tayari kupambana, tuko tayari kupambana. Wewe unaona tunakosea, na wewe njoo upambane. Ukiona tunakosea kupambania taifa, na wewe njoo tuzuie, itakuwa inapendeza. Lakini tunachokijua sisi tutaandamana kudai haki za msingi ambazo tunaweza kuziandika kuanzia asubuhi mpaka jioni zikiwa hazijaisha, kwa sababu mmetunyima kila kitu, kila haki yetu mmetunyima, hata haki ya kuzungumza mmetunyima. Kwa hiyo ukawa tumefikia kwenye hatua hiyo, ni wakati wetu kuweza kupambania taifa letu bila kurudi nyuma, bila kurudi nyuma, bila kupumzika, kwa sababu hatuna mtu wa kuliacha hili taifa. Hakuna mtu ambaye tuna imani naye kwa kutuongozea hata sekunde moja hili taifa, isipokuwa sisi wenyewe tulipambanie lirudi mkononi mwa raia, tuweke katiba zetu, tuweke mifumo ya uongozi ili tuweze kukua taifa letu lenye usawa kwa kila Mtanzania. Mengineyo hatuna cha kuwasikiliza, hakuna mtu wa kumpigia magoti tena, hakuna mtu wa kumsubiri eti atunyoshe taifa letu, kwa kuwa Mtanganyika anajua haki zake. Kadhulumiwa, alichokidhulumiwa ndio hichi kilichomfanya mwage damu mwaka 29 na siku zilizoendelea na kabla mwaka 29. Kwa kuwa mnaficha maovu yenu, ndio maana hamtaki kuwa fair. Laiti mngekuwa mko fair, nchi hii isingemwaga damu. Kwa kuwa mnahifadhi mali zenu mlizoziiba kwa hujuma, ndio maana mnatuzuia tusichukue mamlaka ili tuwajibishe kwa ajili ya kuwatesa Watanzania kwa miaka mingi. Watanzania wameteseka, nyinyi ni mabumunda kama nyinyi, mnatufanya sisi machokoraa, mnatupa kazi ya kuokota makopo barabarani, makopo ambayo mnanywea maji, mnatupeleka peleka mnavyotaka. Enough. Watanzania tumeshakuwa waelewa. Siku yenu ya kulipa utajiri mliojilimbikizia kwa mali, kwa nguvu zetu, kwa taifa letu umefika. Vipeperushi viendelee, michakato ya kuweza kuandamana mtaa kwa mtaa uendelee, ili tuwaone mna nguvu kiasi gani kwa taifa ambao mnatakiwa nyie muwe viongozi wa kusikiliza watu. Mmegeuka viongozi kama miungu watu. Hatutaki na hatutowaacha na hatutorudi nyuma kamwe. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Bunge la Tanganyika huko karibu.
Hapa naweza nikaongea na
Ni nafasi yako sasa, una dakika zako, tembea na dakika zako 5 hapo.
ni dakika 5. Okay, dakika 5 saa.
Twende tuburuze.
Nilipenda sana Captain alivyoongea.
Wakati wengine tuna taputapu, mlioko chini mnaweza mkapanda, tuendelee na mjadala kuipelekea moto moto serikali.
Yeah, nilipenda sana Captain alivyoongea.
Twende kazi.
Sisi Tanganyika ndio tulipata uhuru, sio Tanzania. Nimependa sana sana sana, ndio maana nimesema kwamba tunaandamana kwa kudai Tanganyika ya kwetu, tunairudisha isimame katika ule ule msimamo. Kupinga serikali ya CCM hatuitaki. Ni kweli kabisa, unaongea jambo nzuri sana. Ikiwa hapa Kuna watu ambao wanaofuatilia hapo na wanasikiliza kweli. Naombeni tutoke wengi tarehe 7. Naombeni tutoke wengi tarehe 7, kwa sababu ni yake kila Mtanganyika kuandamana kudai haki yake. Sisi si wakoloni, na sisi hatutaki watu wetu wauawe kama kipindi kile cha ukoloni katika mababu na mababu huko. Sawa. Kwa hiyo sisi Watanganyika tusimame kwa kudai haki na kurudisha heshima ya Tanganyika. Tuirudishe. Sisi ndio tunairudisha kama Watanganyika. Hakuna mtu mwingine atatoka kule au nchi jirani aje huku aseme kwamba tunahitaji tuwasaidie kurudisha haki yenu. Sisi kwanza tusimame. Ikiwa haki haitopatikana, inapatikana kwa nguvu. Ikiwa katika maandamano haki haikupatikana, itapatikana kwa nguvu. Na tusiwaamini hata mapolisi, maana hao hao ndio waliwaua ndugu zetu, hao hao ndio wanaoteka ndugu zetu mpaka leo. Yaani sisi tusiwaamini hao mapolisi, hata kama tunaandamana, lakini tusiwaamini. Tunaandamana, inawezekana wanaweza wakaja, lakini tunajua kwamba hawa watatuua tu. Tusimame kwa kudai haki, na tokeni kwa wingi, tutoke kwa wingi, tuwe wengi sana barabarani, tusimame kwa kudai Tanganyika ya kwetu. Kuna mtu mmoja ambaye nimempenda sana, Tundu Lissu. Hata kama mimi sio mtu wa chama, Tundu Lissu niseme kwamba ametufungua akili sasa hivi. Unajua kwa nini ametufungua akili? Kipindi kile tulikuwa bado tumelala, tulikuwa tunajua chochote kile ambacho kinachoendelea vizuri. Lakini kwa sababu ya mwamba ametufungua akili, si tumefunguka vizuri sana. Mimi mwenyewe nimefunguka akili kupitia mwamba. Polepole ametufungua akili sana. Wapo wengi sana waliotufungua akili kwa sasa. Na kila siku tunasikiliza na kila siku tunaona matukio, tunayashuhudia. Kwa hiyo tusimame kwa kudai haki zetu kama Watanganyika. Utawala wa kibavu, utawala wa kihuni tupinge na kukataa. Simameni katika mabango, chukueni bango. Tunahitaji free Tanganyika, tunahitaji Tanganyika ya kwetu, katiba mpya, miundombinu. Kuna vitu ambavyo tunaweza yani kuna vitu ambavyo vipo vingi sana ambavyo serikali hii hapa haifanyi, ni vitu vingi sana. Kwa hiyo tusimame kama Tanganyika kwa ajili ya kupigania haki. Wanaopinga haya maandamano ni Wazanzibar. Wazanzibari wengi sana wanayakataa haya maandamano, na pia ni faida yao, lakini wanayakataa haya maandamano kwa sababu yule anayetawala pale wanasema kwamba nyinyi mnaleta ubaguzi kwa sababu yule anayetawala hapa ni Mzanzibari. Sisi hatuweki ubaguzi kwa sababu ya Uzanzibari. Hapana. Wenyewe hawa CCM ndio wanaleta ubaguzi, sio sisi. Kwa hiyo itakuwa ni haki kwa Wazanzibari, watapata haki zao, na sisi Watanganyika tutapata haki zetu. Kwa hiyo tusimame, kila mmoja asimame, kila mmoja asimame, kila mmoja asimame, ikiwa kweli wewe ni mzalendo wa kweli. Maana mzalendo wa kweli husimamia haki. Hawezi akapokea rushwa, hawezi akapokea rushwa kwa sababu ya mtu fulani ili kutaka kuangamiza raia, kutaka kuangamiza Watanganyika, kutaka kukandamiza Watanganyika. Hapana, sisi ndio tunawalipa wale serikali, kama raia. Sisi ndio tuna mamlaka kwao, lakini mamlaka yetu sisi wao ndio wamenyang'anya, ni ya kwao. Sasa wao ndio wana mamlaka zaidi ya raia. Kwa hiyo tusimame, tusimame tarehe 7 mwezi wa 7, kila mkoa, kila kona, kila kata, tusimame barabarani. Tunaingia barabarani, tunafanya mambo yetu. Na haya maandamano ni zaidi ya tarehe 29. Tunahitaji tuikomboe nchi, tusiogope, wasitutishe. Hakuna aliye na mamlaka ya kuzuia maandamano. Jamani, tusimame. Kudai haki ni msingi kikatiba. Hata kama katiba ipo vizuri, lakini ni msingi kikatiba. Kila mwananchi ana haki ya kudai haki ndani ya nchi yake, maana sisi ndio tunawalipa wao. Ndugu zangu wa Tanganyika, tumefunguliwa akili sana, tumefundishwa sana, tumeambiwa na watu wengi sana, wametufungua akili. Wapo watu wengi sana wametuambia mambo mengi sana, lakini sasa sisi tuna rais wa jamhuri, hatuna rais wa Tanganyika. Tuna serikali ya jamhuri, hatuna serikali ya Tanganyika. Tuna katiba ya jamhuri, hatuna katiba ya Tanganyika. Tuko wapi? Tusimame kwa kudai haki zetu kama raia. Tusiposimama sisi, nani atasimama? Tunazaa ukoo na ukoo na ukoo, ataona sisi. Mimi namaliza dakika 2 tu namaliza. Dakika 1 namaliza. Ukoo na ukoo atakuja kuona, kizazi kwenda kizazi kitakuja kuona. Sasa kwa nini hawa wazazi wetu, kwa nini hawakusimamia kwa ajili ya kudai haki zao? Wao bora wakute haki imeonekana. Tunadai haki kwa sababu ya kizazi kinachokuja mbele. Au kwa sisi wenyewe hapa tunaweza tukadai haki tukaipata haki, na sisi tupo hapa hapa tunadai haki. Tumefia kwa ajili ya haki, tumefia kwa ajili ya Tanganyika yetu, tumekufa kwa ajili ya kudai haki. Tazama ndugu zetu walio tarehe 29. Wasema ndugu zangu, tusimameni katika haki, simameni, piganeni. Wapo sasa wale ndugu waliouawa tarehe 29, yale machozi na maneno walioyazungumza kwa ajili ya Watanganyika, kwa ajili ya kudai haki zao, wamekufa kwa ajili ya kudai haki. Na sisi lazima tusimame kwa ajili ya kudai haki kama Watanganyika. Tanzania hii hapa, Tanzania, Jamhuri ya Tanzania hii Tanzania, bado sisi tupo kwenye ukoloni, hatupo kwenye uhuru. Hakuna mtu ambaye atakuja kuambia kwamba eti sisi tupo na uhuru Tanganyika, Tanzania tupo na uhuru Tanzania. Hapana, Tanzania tupo na uhuru. Tanganyika ndio tulipata uhuru, Tanzania hatujawahi kupata uhuru. Kizazi nenda kizazi rudi, mpaka leo bado hatujapata uhuru Tanzania. Kwa hiyo tusimame kwa kudai haki zetu za msingi kama Watanganyika. Asanteni sana. Tutoke tarehe 27 saba saba, tutoke saba saba, tutoke saba saba, tutoke kwa wingi, kila mkoa, kila sehemu, barabarani tujae kwa ajili ya kudai haki.
Mko mbali. Mjumbe wake karibuni. Ni waasi kitu kimoja, mlioko chini endelee kutafuta, kuna anayepanda apande, nimwambie kabisa. Kumbukeni kwamba Captain ameongea kitu kizuri. Ni kweli Tanganyika haijawahi kupata uhuru, tukia mjue kitu kama hicho. Na nyinyi na waasa, nyinyi mnaweka vyakula ndani, mnasema, mnakuja mnasema sijui nchi itafungwa, mtafuata huko huko ndani. Niwaambie tu kabisa, mtafuata huko ndani muuawe. Toka nje, toka nje, usije ukajichanganya ukasema unaenda sokoni na hivi vyakula vitaoza na hutavitumia. Jacqueline, Jacqueline,
Abe.
Jacqueline, umeingia na mziki. Ah, asante. Ni wasa wa Tanganyika tukumbuke kwamba nchi hii ni yetu sote na hakuna kwamba Tito ndiye atakuwa kipaumbele. Tukumbuke kwamba tudai Tanganyika yetu, tudai Tanganyika yetu. Tanganyika bila utekaji inawezekana, na Tanganyika bila kufirwa inawezekana. Tuhakikishe tunadai Tanganyika yetu, tudai Tanganyika yetu. Kila mjumbe ameongea vya kutosha na wametoa ushauri mzuri. Sasa narudisha maiki kwa Bernard kama uko karibu, au mjumbe wa haki. Asante. Karibu karibu karibu
Mjumbe wa haki hapa.
karibu. Tembea kwenye dakika zako 5.
Sawa, yawezekana nikazimaliza au nisizimalize. Kwanza niwapongeze kwa kuendelea
Sasa ngoja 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 kidogo, kuna mtu anaitwa Santiz, sijui sasa anamjua, mimi sijamjua.
Ndio,
Wewe ni mwenzetu eh?
nipo hapa mkuu.
Sanitizini mme wa Sesi, mwache hapo hapo,
Ah, okay sawa. Okay sawa. Mjumbe wake endelea.
shemeji yetu huyo.
Mjumbe wake endelea, endelea mjumbe wake hapo.
Asante, nashukuru. Niwapongeze kwa ajili ya kile ambacho nimeona mmeendelea nacho. Mimi nilisafiri ila niko hapa hapa Tanzania. Ruvazi anajua, Marcus anajua, Ruge anajua kwa sababu niliwasiliana nao. Nilisafiri kutokea Mwanza. Na Mwanza niliacha nimefanya kitu kizuri sana. Nadhani mmeona ile post aliyoposti Nuruvazi ya yale mabango au vipeperushi ambavyo vimeonekana Igoma. Wameandika Igoma lakini ni Mwanza nzima. Ile kazi nimeifanya nikishirikiana na Marcus, ila Marcus yeye hayuko hapa, ila nilikuwa nashirikiana naye.
Kazi nzuri hosti, makofi kwa mjumbe wa haki, amefanya kazi nzuri.
Mjumbe wa haki mitano tena. Asante sana kaka mjumbe wa haki, asante sana, kazi ni nzuri, nimeiona pia.
Aje lipo.
Nadhani mtakuwa mmeona, na hiyo wamesema, hiyo wamesema kidogo tu.
Nasalimiwa bana. Nasalimiwa hapo.
Naomba anayeongea pembeni sijafunge mic ili niendelee, nisiwe nakatishwa katishwa.
Bernard
Eh.
Naweza kuendelea, alafu ni kama ajui kama mic iko on.
Ameshafunga, ameshafungiwa, endelea.
Sawa, asante. Nashukuru. Kwa hiyo tulisambaza sehemu nyingi nikiwa na bodaboda wangu ambaye nilikuwa namlipa, ni kijana wangu yule. Kwa hiyo tulizunguka, kwa ufupi tulipita kote. Hivi unajua mpaka kwenye CCM mkoa tumemwaga pale. Jengo la CCM mkoa pale, kwa wanaopafahamu Mwanza na pajua ni karibu na Central kuu ya polisi. Tumemwaga kwenye baadhi ya vituo vya polisi, kiwemo kituo cha polisi cha Kisesa. Tumeenda stendi ya ni Maramara ile inayo ambayo ni stendi ya mwisho ya Kisesa ukipita jiwe la Mkapa pale. Tumefika na nina video naona wajazililizi zote video ambazo zimeonekana. Yule anayemwaga vipeperushi anaonekana kwenye video ndo mjumbe wa haki huyo.
Aliyeshika simu anaongea ni dereva aliyekuwa ananiendesha wa bodaboda. Nimepeleka mpaka kwenye mlango wa chuo cha mipango pale, wote wanajua. Kama una mwanafunzi huko chuo cha mipango muulize, atakwambia wamekutana na mabango. Kwa hiyo tumezunguka sehemu nyingi mjini humo, tuliswampa ile siku ya kwanza, maana tulifanya Ijumaa, Alhamisi na Ijumaa, nilifanya siku mbili. Kwa hiyo waache waanze kukaa vikao ili waje watusaidie kwa ukubwa zaidi kulitangaza, kwa sababu watakachokuja kukifanya watakuja kutangaza. Tumefanya kazi hiyo, kazi ni njema na tunaendelea kuandaa. Wao wakati wanajiandaa na sisi tunajiandaa, wao wafanye wanavyofanya. Kwa hiyo ndugu zanguni, tuendelee kuhamasishana. Mimi kokote kule ninakoenda nawaambia, kokote kule ninakoenda ninawaambia. Kwa hiyo natumia vipeperushi vya mdomo, natumia vipeperushi vya makaratasi hivyo. Kwa hiyo tuendelee kuhamasishana, ukombozi upo karibu. Nilikuwa ninaongea na mafundi mahali nilipo, kuna ujenzi unafanyika. Nilikuwa naongea na mafundi nawaambia tutatumia hata kama ni zege kubwa, tutatumia tindo kutindua hata kama ni kokoto moja moja kwenye ile zege mpaka tutatoboa, tutafika upande wa pili tu. Kwa hiyo wao wakaze shingo, wafanyeje? Tutafika tu. Pona pona yao na ahueni yao ni wao, waachie wale wote ambao walikuwa wanajijua ni waovu wakimbie nchi, ingawa tukisha tengeneza serikali ambayo ni halali, ambayo sio haramu, tutawafuata na huko, tutawafuata na huko. Kwa ndugu zangu, tusife moyo, tuendelee kupigania haki. Mungu yuko upande wetu, hatuko peke yetu, maana Mungu ni Mungu wa haki, na kitu tunachokipigania tunapigania haki. Kwa hiyo hatuko upande ambao sio sahihi, tuko upande ulio sahihi. Nawashukuru sana, Mungu awabariki.
One mute mic, utembee hapo na dakika zako 5.
Okay, asante, nashukuru sana, nashukuru sana, mbarikiwe. Kwanza mimi niseme kwamba mnachotaka kukifanya si kitu halali kitaifa, na hata
Osti Jackie ametuma message hapa anasema umshushe umpandishe Teddy Cruz. Anaona yuko chini hapo. Santizi, endelea.
kwanza mnachokifanya si kitu halali na hakipo kwenye kikatiba, kwa sababu ukisema kwamba nyie mnasambaza vipeperushi, it means mna force kupata maandamano ambayo si halali, kwa sababu maandamano tunayajua sisi kikatiba ni pale ambapo mnakuwa mmeruhusiwa na vyombo husika. Sasa kama ninyi mnataka kwenda kuforce
Sasa ndio maana nikakuonya mara ya kwanza. Santizi, sikiliza nikwambie, huu sio mdahalo.
sasa kama
Sisi tunapanga namna ya kutoka. Kama unakuwa msikilizaji sawa.
kwa hiyo hamtaki nichangie?
Umeelewa eh? Yaani sisi ni jambo letu hili. Wewe huwezi ukapanda hapa kutuzuia.
Naomba ushuke kama
Yaani wewe huwezi kutupangia.
huu sio
Ah, okay, basi
Sesi mnanyamaza kidogo, alafu usikiliza we Sani, sikiliza Sani.
mdahalo, tunaomba ushuke.
Hapa tunaongea wanaume ambao tuna mbozi zinazosimama.
basi.
We kama imeshalala nyakaa kimya, kaa chini huku.
Kwa hiyo sisi naye nasimama, sisi naye nasimamisha.
Hao wanaongea ni wanaume. Kaa kimya, nyamaza, kaa kimya.
Oya, sisi
Wewe unawezaje kuwa mwanaume na save picha mwanamke?
Sikiliza nikwambie, kuna vitu hapa muelewe. Nisikilizeni.
Huyo ni mke wako au unamtomba yule msoweka profile?
Huu sio muda wa mdahalo. Muda wa mdahalo tunakuwa sote.
Kama huyu uliyemweka profile na mtomba, endelea kumtomba. Maafisa kumweka profile kama mtu mtombi, nyamaza. Wewe ni msenge nini? Unamweka mtu profile umtombe, maana mvua chupi. Toa wasenge, endelea kucheka.
pole sana.
Santizi, sisi tunaongelea maandamano.
Sawa, pole sana, mimi nimepona mimi kwa sababu ni Mtanganyika.
Tukutane kesho kwenye mdahalo, sawa?
Wewe ni Mtanzania ambaye ni msenge, kuma mama yako na baba zako wote wasenge, mama yako wewe.
Nye nye ni seti empty.
Unacheka nini Sani? Sani, tumekuacha leo, sio siku ya mdahalo, msenge wewe.
Msenge huyu, shusha msenge huyu. Hatuhitaji watu wasio na akili, wasio na adabu. We ni msenge kuma mama yako, kwetu kwako wote umeoza, pumbafu zako mama yako. Unajua tunayoyapitia.
Kwanza hana pumbu, hauna pumbu wewe Sani TZ, msenge mmoja wewe.
Watu tunaishi angejua ngoja ni samahani jamani, nimepanda, kuna mtu nafasi atakao kuongea. Unajua watu waelewe kwamba watu wataki tu kutoa taifa ya maumivu tunayopitia. Kuna siku tukiongea mambo yetu hatutaongea. Ila haya, msihisi sisi ni dhaifu kwa sababu tunakubali kuwa kimya, ila nafikiri 7 mara 7 igawanyike, siku zimebaki chache. Haya, na unasikia dada nani Dada Sabritha, kuna watu wanahisi hiyo tarehe tunaipanga, wanahisi tutajaa kikundi alafu watakusanya kama vifaranga vya kuku. Hey, mambo yamebadilika sana.
Ni wasenge. Yani huyu Sani nimemwacha kwa sababu ni shemeji yangu kwa Sesi, lakini kaleta usenge. Nakwambiaje Sani, siku nyingine sitakupatia muda. Msenge mmoja we. Kila siku yani yeye anajuaga ni mdaharo tu, anakuja kuharibu vitu vyetu. Msenge, nenda huko kafirane na Samia.
Midahalo ni asubuhi, lazima waelewe midahalo ni asubuhi.
Mamina we.
Alafu kitu kingine dada Sesi, huyo dada nani, dada Fabriza amesema labda ni shemeji yetu, kwamba kwa mwanaume uliyekuwa na akili timamu ambaye ni mwanaume ambaye huwa inasimama kweli na mbao iliyosimama, huwezi kuweka profile picha ya mwanamke mwingine afu sio mke wako, ni usenge. Maana yake unaweka profile, umeona mimi huyo niliyomweka, sijamweka, sio mwanaume, ni mwanaume mwenzangu. Kwa nini nimemweka? Naamini katika jitihada zake za kukomboa taifa lake na kupambania jitihada za taifa lake katika kulazimisha kuwa mzalendo na kutengeneza uhalisia wa kusimama kama mwanaume, na ndio maana huyu hapo alikuwa ni mkombozi.
Tuendelee na mjadala. Achaneni na Sani. Achaneni naye huyo Sani, huwa tunashirikiana
Huyo ni
Samia, Sani anamfira Samia ndio maana kamuweka profile.
kwenye midahalo ya asubuhi.
Pumbavu Sani yani.
Una maana mke mwenzangu Samia.
Anamfira Samia ndio maana kamuweka profile. Utamwekaje mtu ambaye humkuli? Msenge sana Sani, nenda kafilane huko, tukutane kesho kwenye mdaharo.
Wewe nanili San, nanili Surprise. Kuna watu wana comment eti sasa umekosa mwanaharakati mwenzio. Hey, nyie hii ni utani. Msije mkachukulia serious. Hey, watu
Ni utani,
hapo dada Sesi,
wanahisi ni kweli.
msichukulie serious
dada Sesi,
Nyie
jamani. Huyo Sani tunajuana kwenye midaharo, tutakutana naye kwenye midaharo huyo Sani.
dada Sesi hamna, tumekusamehe. Dada Sesi, ila tu kweli, tu kweli.
watu wanahisi ni kweli, we hata hatufahamiani, ila tunakutana kwenye midahalo.
Nafikiri dada Sesi sawa.
Ni hosti mwenzangu wa upande wa pili.
Samani jamani, samani nimeongea bila kupewa nafasi, ila cha msingi ni kwamba dada Sesi, mamodereta mnakopo chini mnampanisha mtu na profile mmeiona. Kwa hiyo naweza kusema Fabriza kusema hii hoja alikuwa ameongea kwamba tusije tukachukulia kwamba hii live yetu sio live yetu, kwamba tumekosea kuingia hapa, lakini cha msingi kama mtu nimeweka profile wakuna unaona ameweka profile picha ya malaya alafu unaweka picha ya malaya, sio sawa.
Sikiliza nikwambie Captain, naomba nitoe elimu kwa wageni wa hii live. Hizi live siku hizi kuna mabadiliko kama ulikuwa ni mgeni. Sunbreeze, Sabriz anajua, Tito anajua, wote hapa wanajua. Ni kwamba tunakuwa na midahalo ya pande mbili. Mimi leo nilikuwa upande wao kule. Lakini kuna muda ambao tunajadili mambo yetu na wao wanajadili mambo yao. Kwa hiyo mida ya midahalo tunakuwa wote. Huo utaratibu nimeuanzisha ni muda. Tunaenda mwezi sasa hivi, si ndio mamie? Lakini inapofika jioni kama hivi tunakuwa na mambo yetu. Kwa hiyo hiyo sio kitu kipya. Huwa tunapanda kule kwao na wao wanapanda kwetu. Yaani kama leo tulikuwa kwenye live yao mimi, Nuruvazi, Mwana na wengine. Umeelewa eh? Lakini sasa inapokuja kwenye mambo yetu binafsi lazima huwa tunawapa tahadhari kwamba ukipanda wewe sikiliza tu. Sasa huyu amekiuka. Umeelewa? Kwa hiyo hiyo anayosema nanili dada Sabriz ni utani kwanza. Hakunaga mahusiano kwenye harakati. Kwenye harakati hakunaga nyege. Naomba niwaambie, niwaweke wazi. Mimi ni mwanaharakati kamili. Si nitakufa kifara sana nikiwa mjinga kiasi hicho. Tuendelee. Kakaangu naona ameshuka. Nilikuwa naweka sawa watu ambao ni wageni na matusi huwa hayaruhusiwi kwa sababu matusi anashusha live. Mimi nilipiga marufuku matusi kabisa kwenye live zangu.
Dada Sesi, nimekuelewa.
Tuendelee.
Mimi nilichojaribu kuchangia pale ni kwamba kama mtu ameshaelewa kwamba tunafanya debate, basi anapokocha kwenye live anakuta watu wanafocus na jambo lingine, ajaribu kuwa mpole. Hata mimi mwenyewe kama jana, nafikiri kama jana kuna mtu alikuwa kwenye live, hata Kakatito, ni kuna live nilikuwa kule nilienda, lakini nilivyoenda nikawaona nasikiliza, nilivyowasikiliza nikagundua kwamba kumbe hao jamaa, kumbe hata mtu akiongea.